Bwana Collins, ni aje mzee?
Da, kama kawa mama.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, bless yani. I'm happy, I'm happy, nipo full.
Jambo zuri sana kuwa happy kwa sababu wachache sana wanapoteza hiyo furaha. Siku mbili tatu hizi hatujaonana, mitikasi inaendaje mzee wangu?
Harakati za hapa na pale kusaka maokoto, nilitoka kidogo nimerudi, I'm back, nipo nashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Au sio?
Yeah.
Hivi moja kati ya kitu ambacho kijana anatakiwa kujivunia zaidi katika maisha ya sasa ni nini hasa kwa upande wako?
Da, maisha ya sasa ambacho unacheza kujivunia kikubwa zaidi, unajua katika maisha hakuna mafanikio zaidi kama moyo, tuseme moyo ndo roho yenyewe na macho. Katika vijana hasa ukiwa upo mzima hivi, Mungu kakujalia macho yako, kakujalia pumzi unayo, uzima ndo uzima wenyewe, una viungo vyako kamili vyote. Da, bless kubwa sana, ni mafanikio makubwa sana. Kijana unaweza ukajivunia kwa hicho. Yeah.
So kwa lugha nyepesi ni kwamba tunatakiwa kulinda sana afya tukiwa hai kwa sababu ndo utajiri mkubwa tulionao.
Ya, ndo utajiri mkubwa shehe. Unaweza ukapewa mabilioni hapo mzee, afu macho kachukua sagodi. Sawa, hamna kitu. Mitihani yake Allah tuepushe, umeona? Anaweza akakubariki neema zote za duniani unazojua wewe, eh? Akachukua roho yake. Sawa, hamna kitu. Neema anabakia kuishi nazo watu ambao wana macho wana moyo, ushaona? Kwa hiyo utajiri mkubwa sana duniani wa vijana, ambapo binadamu yoyote ambaye anapaswa kujivunia kuwa na uhai na macho yakiwa salama salimini kabisa, anaona, anakuwa anaishi katika mazingira yake mwenyewe bila changamoto yoyote. Kikubwa anaweza kumshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Kumbe tukiwa na moyo, umenikumbusha jambo moja kubwa sana bwana, kabla tujaenda tulichokizungumza, ngoja tustiki kidogo hapa kwa sababu haya ni maisha. Umezungumzia kuhusu moyo. Katika watu ambao wanazungumzwa na kuguswa moja kwa moja kwamba moyo wao upo tofauti sana na wanaowafikiria watu nje kwa wasanii, kwa sababu sisi tupo zaidi kwenye entertainment. Wengi wanamtaja Alikiba na wengine wanamtaja Harmonize, kwamba wengine wanasema Alikiba watu wanasemaga ana kiburi, lakini ana moyo fulani wa upendo na kujali sana. The same kwa Harmonize, kwamba watu wanamuona ni muhuni lakini ni bonge moja la humble man na ni mtu ambaye anajali sana. Hivi kwa upande wako wewe, kwa watu hawa wawili, kutokana na story ambazo zinaendelea, wewe kwako unawatafsiri vipi na ni kipi ambacho unaamini wanacho ndani ya mioyo yao?
Yeah, Harmonize nishakaa naye, najua tabia zake, najua the same tabia na Alikiba, kwa sababu ni watu fulani ambao wanaishi katika kuto kujiona, kuto kujisikia. Yaani ukimwona Kiba na lifestyle yake vitu viwili tofauti. Unaweza kumuona Kiba mtu fulani wa kunata kujisikia sana. Da, no mzee. Kiba alingi, ajisikii. Ndio maana unamuona vitu vyake hapo, ashei vitu vingi, anajua nikishia kitu fulani fulani ana nitamuumiza, itampeni. Alafu ye ni kijana mdogo naye ana malengo yake kufikia huko. Kwa hiyo anarudi nyuma, afanye hivyo vitu, anaishi ambo. The same kwa Harmonize vile vile. Harmonize unaweza ukamuona muuni anajisikia gang gang, unajua zile. Kumbe ni mtu fulani ambo kichizi yani. Yupo nomo, anaishi mazingira yote. Ukimweka ushuani anaishi, ukimleta uswahilini anaishi. In short naweza nikasema hivyo. Lakini life lao nalienjoy sana kwa sababu watu fulani hawajioni, hawana mipaka. Mimi nakaa naye muda, tunapiga story mingi. Ndio maana nakwambia Harmonize hana mipaka, hamchagui mtu. The same Kiba hivyo hivyo, hamchagui mtu. Yeah.
Tuna kipi cha kujifunza kwa sisi vijana ambao tunapata vihera hivi karibuni?
Kujifunza katika maisha sisi vijana, yani ukiwa unapata vichenji Allah labda akakubariki riziki, usijione umemaliza, usijione umemaliza ukaweka matabaka katika lifestyle yako, ukasema watu wa chini mimi sio watu wangu, nimepata level ya kipesa hiki basi watu wenye kipato ndo watakuwa watu wangu. Utakosea. Ishi ambo, mkubwa, mdogo, tajiri, maskini, kilema, mzima, wote ni wa kwako. Utafanikiwa na best, utakuwa kila mtu anakuombea. Yeah.
Unajua mwanangu, nilijua tunaanza kwenye entertainment moja kwa moja, lakini nimepata kitu kimoja kikubwa sana. Huyu jamaa sometimes bana inabidi tumuhamishe kwenye entertainment. Tuje kwenye serious issue. Napenda tustiki kidogo hapa. Kwa mfano, tukizungumzia labda moyo wa kujali wengine.
Tuna mifano mingi sana, nataka kukubaliana na pointi yako. Alikiba juzi tu hapa kwenye siku yake ya kuzaliwa akatoa misaada mingi sana ambayo hata kakataza waandishi wa habari kupiga picha yani. Watu msiposti na nini, kwa sababu ni kitu ambacho anakifanya kutoka moyoni, anasema ni sehemu ya ibada kwake. Vile vile Harmonize tumeshuhudia kagawa pesa kwa kina mama wengi, watoto yatima, ni vitu ambavyo unaona kabisa vinagusa moyo wa mtu. Hii ina message gani kwenye jamii kama unavyosema, lakini pia kwenye industry yetu kwa ujumla? Kuna ujumbe gani ambao hawa watu kama wawili wanautuma?
Wanautuma wasijisahau, wasanii wana mtindo, mtu akishafika akishatoka wana kawaida ya maisha ya kujisahau. Kwa hiyo wanarudisha nyuma kwenye jamii kwamba kuna jamii nyuma ambayo inatuangalia. Let's say wajane, watoto yatima wanahitaji sana msaada. Kama Alikiba alivyofanya, kafanya kitu kizuri sana. Nimeona anasherekea lakini kaungana na kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima. Sasa time ninatakiwa maisha yetu tuishi hivyo, yani tuwathamini sana ambao hawana pia. Ushaona, ndo wanatukumbusha. Ukishapata jua kuna mwenzako kakosa, msamini alokosa. Usijione umepata kwa nguvu zako, ujanja wako, no, utakuwa unakosea. Kwa hiyo ukipata kitu fulani, msamini alokosa. Kwa sababu kuna muda wewe unapata, kuna mwenzako anakosa na anakuwa anahitaji ya kile ambacho wewe umepata. Ndio anachotukumbusha.
Safi sana. Haya, turudi kwako Bwana Collins. Wewe kama wewe, Mwenyezi Mungu akikujalia, unadhani sadaka yako kubwa utaielekeza wapi?
Sadaka yangu kubwa, sadaka tujalia, kwa sababu mimi Mungu akinijalia neema, mimi nitafanya sadaka endelevu. Let's say kujenga msikiti, kuchimba visima, kurudi kwa wajane, kurudi kwa yatima, kama hivyo. Yeah.
Kwa nini unasema sadaka endelevu?
Kisima sadaka endelevu. Unaweza kuondoka, watu wanaendelea kutumia, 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 malipo yako yanaendelea kuingia, mabaya yako yamestop. Kwa hiyo malipo ya mema yanavyozidi kuingia yanafuta mabaya, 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 mabaya. Mwisho wa siku unajikuta mabaya huna. Ukijenga msikiti vitu hivyo vinaendelea.
Watu wanaendelea kumwabudu wao.
Yeah. Watu wanaendelea kumwabudu Allah. Wewe mabaya yako yasha stop, lakini mema yanaendelea kuingia. Yeah.
Kuna ujumbe mzito sana hapa ndugu mpenzi mtazamaji. Nilivyokutana na Collins bana, tumekuwa tukizungumza mambo mengi kuhusu burudani, lakini leo kiutofauti kidogo. Nadhani ni nafasi ya wewe pia kuchukua hatua kwa kidogo chochote unachokipata, kwa nafasi yoyote ambayo unaipata kwa Mwenyezi Mungu, kujifunza kutoka kwa waliotangulia. Mtu unaweza kujiuliza kwa nini tumemtaja Alikiba na Harmonize. No, hawa ni mfano tu. Kuna watu wengi sana ambao wanafanya mambo mengi makubwa ambao wanagusa jamii moja kwa moja kama alivyosema Collins. Wengine wanajenga misikiti, makanisa. Bahati mbaya kidogo kwa upande wa makanisa watu hawajengi, hawapokei moja kwa moja. Lakini ndio hivyo, visima, shule. Mwisho wa siku tunagusa jamii. Ikiwa kuna mtu leo Collins anapenda kuendelea ku connect na wewe, kupiga story na wewe kwenye hii tu topic ya kijamii zaidi ambako labda mtu alikuwa hakufahamu, anakupata vipi mzee wangu?
Hai, kwenye mitandao napatikana platform zangu zote, Insta, TikTok, FB, Instagram, WhatsApp, mpaka namba zipo hapo, unaweza ukawatajia baadaye.
Okay.
Ya, tukawasiliana, Mungu akajalia, tukapiga mastori mengi. Ya.
Na kwenye mitandao unatumia jina gani?
Collins Mnyama.
Okay.
Collins wa Konde Gang.
Au ndio.
Ya.
Kwa majina ukisearch popote Collins Mnyama unampata. Mimi naamini kuna sababu kubwa sana ya huyu jamaa kukaa naye hapa, na ndio maana tuko naye leo. Na wewe pia kama ni sehemu ya familia ya Konde Gang Kings, WCB, whatever, sisi tunaamini katika umoja na tunaamini katika kushirikiana zaidi. Wewe unaweza ka link up tukazungumza na kupiga mastori mengi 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 zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine, usisite kutufuata na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram kama Hatua TV, lakini pia ukipita kwenye peji zetu unaweza ukasubscribe, ukatufuata huko, ukatufollow kwa maana hiyo, lakini na sisi tukafollow back. Mwisho wa siku tuzidi kujulishana, kupendana na kuendelea kuishi kwa pamoja.